Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Ukisoma Wakorintho sura ya 2 aya ya 11 tunaandikiwa maneno haya. Nataka nikujibu swali, kwa nini tuangalie mambo ambayo shetani anataka kuyalenga? Alafu ndio tutaanza kuangalia moja moja. Wakorintho wa pili sura ya 2 aya ya 11. Shetani asije akapata kutushinda. Yaani neno linatuambia shetani asije akatushinda kwa sababu ndani yetu tunao uwezo wa kujua mawazo yake, kujua fikra zake. Wewe hivyo ulivyo una uwezo wa kujua adui anakuwazia nini. Unaweza kabisa. Yuko mama mmoja alinishangaza sana. Familia yao ni familia tajiri. Mume wake akaanza kutoka na binti mwingine kanisani. Siku moja huyu mama wakiwa wanatoka kanisani, amesimama na mume wake, akamuita yule binti. Dada njoo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa nani? Naitwa fulani. Huyu ni mume wangu mimi, usitembee naye tena. Baba anatoa macho, amejuaje? Na dada naye anakosa cha amejuaje? Ukitaka Mungu akujulishe mambo ya nyumba yako, atakuambia kila kitu, atakwambia. Utayaona wazi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Hatukosi kujua fikra za shetani. Na tukishajua, ndio anasema hivi, atapata kutushinda kamwe. Tunashindwa kwa sababu hatujui. Ndani yako kuna uwezo wa wewe kuzitambua fikra za shetani juu ya familia yako na maeneo mengine ya maisha yako. Hakikisha unatumia uwezo huo ili kuzipinga hila zake juu yako. Usije ukakaa tu. Hakikisha unatumia hiyo nafasi. Mchawi amekuja, kaingia kwenye biashara yako, hujui. Mambo hayaendi, umelala. Upo tu. Ndoa inaharibika mpaka inafika mwisho, hujui. Binti anaanza leo katongozwa, ameanza kuzoeana na kijana wa kiume mpaka anaenda kwake, mpaka anapata mimba, mpaka anakaribia kujifungua, ndio mama unashtuka. Hukuyajua kabla. Kuna wengine walio active siku ya kwanza tu, akitokea tu hivi anacho mlangoni, mpaka kesho arudi tena. Mimi nimekuwa hivi mtu mzima, kitu chochote kikitokea huku mamangu anapiga simu, mnaendeleaje? Usifikiri anapouliza mnaendeleaje ajui kinachoendelea. Si tunajibugi tunaendelea vizuri, anasema ah sawa. Anakaa masaa mawili anapiga tena. Una uhakika kwamba mnaendelea vizuri? Namwambia ndio tunaendelea vizuri. Siku moja mke wangu akaniambia, mbona mama anapiga sana simu, umemwambia hili jambo? Nikamwambia sijamwambia. Akasema haiwezekani, umemwambia bwana? Nikamwambia ah. Akasema mbona anauliza kama mtu anayejua? Nikamwambia huyo mama ndio alivyo. Sijui nani anamwambiaga ila anajuaga kabla hujamwambia. Sisi tumelala usingizi. Na Biblia inasema wazi, walipolala ndipo adui alipokuja kupanda magugu. Na magugu yenyewe mnajua anavyopanda. Hii ngano na hii ngano, hapa anaweka gugu. Linatafuna ngano hii na hii. Hapa anaweka gugu. Linakula hii na hii. Lazima uwe maskini tu. Kuna mahali tunatakiwa tukae sawa. Inakuwaje binti unadanganywa na kijana hujui? Hujaamka tu, hujajua kwamba huyu ni tapeli. Hujajua kwamba suti aliazima, tai aliazima. Na vile mnavyopenda wenye suti na tai. Kaa. Wengine wanaazima jamani, bora tu ukamfuata yule yule wa kawaida. Mpaka unaharibikiwa kabisa ndio unaamka, hey, jamani. Bali sana.
Simu inapigwa, leo umeshinda milioni 5. Sasa cha kufanya, chukua simu nyingine, alafu tupigie kwa hiyo nyingine. Naona piga. Shika simu yako, ingiza namba hizi hizi, uamki. Unashinda mashindano ambayo hujashindana. Mwambie asante kwa ushindi mlionipa. Kwa kuwa sijashindana, naona mmekosea namba. We mpaka unawahamishia za kwako. Ndio unaamka, aya, wameniibia, hawapatikani tena. Jina la Bwana lihimidiwe. Tusikose kuzijua hizo fikra. Tujue tu kwamba hapa nadanganywa. Jina la Bwana lihimidiwe. Waefeso 6:10-11. Waefeso 6:10-11. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu. Tumepewa nguvu ya kuzipinga. Shida yetu hatuvai silaha. Njooni tuombe, hamtaki kuomba. Jamani wapendwa, simameni ombeni. Wala tuko mbali sana na maombi. Tunapenda vitu vya pokea pokea. Hivi ni mstari gani mnatumia unaosema ombeweni? Mistari yote inasema omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa. Hii ya ombeweni mmeitoa? Ni uvivu. Kwa nini ukishika neno kusoma unasinzia? Ukikaa kwenye kitamthilia chako hapo uko active. Hakuna usingizi. Kuna mahali. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Haya, twende taratibu. Tunaposema hila, hila ni mipango mibaya ya makusudi kabisa mtu anaipanga, au nia ovu ya kutaka kuzuia jambo lisifanikiwe au kuharibu jambo lililofanikishwa. Yaani mtu anakaa kikao kabisa, anamwangalia fulani, anasema sasa huyu ngoja nimfanyie hiki. Huyu ngoja nimfanyie hiki. Tutakapofika kwenye eneo la kuangalia uzao, wadada mtaelewa kwamba sio kila mwanaume anayekuambia anakupenda anakupenda. Kuna wengine wanakuwa wamebeba hila za shetani ili kuhakikisha ya kwamba nuru njema iliyoko mbele yako inakufa. Kama mmefuatilia, wadada wengi wanaozaa wakiwa nyumbani ni vigumu kuolewa. Si mmeona eh? Alafu ukishazaa ukiwa nyumbani ndio kiu ya kuolewa inakuwa kubwa, kwa sababu ushaanza kuonja malezi ukiwa peke yako. Na yule aliyesimama na wewe wakati ule, wakati huo hakujui tena, ni kama hamjawahi kuonana hivi. Unazijua hila za shetani juu ya familia, juu yako na familia yako? Wazee wangu, si mnajua maisha yamebadilika sana? Mzee, ulipokuwa unamfuata mama kumwambia kwamba unampenda ili umuoe, ni tofauti na vijana wa leo tunavyowafuata wasichana. Sasa hivi unajua mambo ni .com. Easy tu. Kijana anachukua simu yake ana text message. Vipi, kitaeleweka? Msichana anajibu WW2, wewe tu. Kesi imeisha. Zamani mpaka sijui utafute mtu kisimani, sijui wapi. Kwa sababu hiyo watu wameharibikiwa maisha mno. Mno. Leo hii wamama wangapi wanafundisha binti zao kujitunza na kuwa mabikira? Yaani mama mwenyewe anaona aibu kwenda kuongea na binti yake. Zamani ilikuwa ni ufahari. Leo mama anaogopa hata kumuita binti amwambie hivyo. Kuna vitu vimeharibika mpaka vimeisha. Bwana asifiwe. Mathayo sura ya 2 aya ya 13. Yesu, Mungu anamjulisha Yusufu mapema hatari iliyo mbele yake. Na mimi natamani moyoni mwako ukaanza kupokea sauti ya Mungu ikikuambia habari za hatari zilizoko mbele yako.
Anasema na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ukakae huko hata nikuambie, kwa maana ulishawahi kusikia habari za hatari zinazoikumba familia yako? Mungu alishawahi kukujulisha mapema? Sio kwamba asemi, mara nyingi anasema, ila hatusikii. Yaani nimeota unajua, alafu likitokea unasema hili ndio niliota. Anakuja tu mtu anakuambia, mama fulani hiki na hiki, hebu angalia mtoto wako namuona anashinda shinda na watu fulani. Na wewe umezidi kufuatilia watoto wa watu, kwani wewe una msichana? Unaipoteza ile sauti ya Mungu. Kesho yakikukuta unarudi pale pale. Yaani mama fulani ningekusikilizaga. Wakati huo umechelewa. Siku zote Mungu anatuonya. Mtu yeyote anayetaka kuiendea dhambi, kuna sauti inamwambia acha, acha, usifanye. Kila mtu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Mungu utusaidia kujua mipango na ila za shetani juu ya familia zetu, ili kutusaidia kumshinda shetani kwa shangwe. Hakikisha uko active kusikia kitu Mungu anakuambia. Kuna watu kabisa umepata mchumba na umemuona ni mlevi na Mungu amekuonyesha zote, wewe unaendelea kung'ang'ana naye tu. Atabadilika? Hawabadilikagi. Labda kama Mungu amekuhakikishia hiyo ndoa yako ni ndoa ya kiinjilisti, kwamba huko ndani utaenda kufanya injili huyu mtu aokoke. Lakini kama amekuambia mapema, ujue anakutahadharisha mapema. Kama angekuwa anajua unaliweza, angeliacha mpaka umeingia. Kuna wadada wameshaona huyu kaka hawezi kutunza familia kabisa, lakini wanaenda naye hivyo hivyo. Kesho wanarudisha kesi kwetu. Ukija nayo kwangu kuna maswali nitakuuliza mpaka mwenyewe unaondoka. Yaani utainuka tu kwenye kiti mwenyewe. Watu waliopendana usiingilie sana mambo yao. Wako wengine Kiteto hapo wamepelekana mahakamani kabisa, mume na mke. Ila kutoka nyumbani kwenda mahakamani wanapanda basikeli moja. Alafu akifika mahakamani kila mmoja anasimama upande wake. Wakimaliza basikeli moja wanarudi nyumbani. Mpaka hakimu akasema hebu acheni ujinga mkamalize haya mambo nyumbani. Mbona kila nikitoka naona mnaenda na basikeli? Hizo dakika za kwenye basikeli mnazoelewana si ndio mngemaliza hii kesi, mnatutia hasara hapa. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haleluya.